Mastaa mbalimbali wameendelea kutuma salamu zao za rambirambi kwa Davido pamoja na mchumba wake Chioma baada ya kufiwa na mtoto wao Ifeanyi mwenye umri wa miaka 3 ambaye alizama katika bwawa la kuogelea. Miongoni mwa watu ambao wameandika ujumbe mzito kidogo ni Alikiba ambaye kupitia Twitter ameandika ujumbe huu kumpa pole Davido. Anasema the heaviest coffins are the small ones, kwamba majeneza mazito ni yale yanayobeba watoto wadogo ama watu wadogo. May Allah give all the strength to Davido and his family. Mungu ampe nguvu zote Davido pamoja na familia yake. Being a father is unexplainable blessing and losing a child is unbearable pain that no one should ever experience in their lives. Kuwa baba ni baraka zisizoelezeka, lakini kumpoteza mtoto ni maumivu yasiyovumilika na hakuna mtu anapaswa kupata maumivu haya katika maisha yao. Alafu akamalizia kusema my family and I, including your Tanzanian fans, we are extending our deepest condolences and prayers, Davido. Kwamba familia yangu na mimi wakiwemo mashabiki wako wa Tanzania tunakutumia salamu zetu za dhati za rambirambi pamoja na kukukumbuka katika maombi. Ni kitu kizuri sana. Nimependa sana huu ujumbe wa Ali ambao ameuandika kumpa pole msanii mwenzake Davido ambaye kiukweli yupo katika kipindi kigumu sana cha kuondokewa na mtoto wake.